Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Swala la msingi ambalo leo tuondokee katika darasa yetu hii katika hii maharaka Siffin ambayo ni baina Ali na Muawiya. Huyu Muawiya anapambana na Sayyidina Ali kwamba anamtaka aondoke madarakani, anamvua ukhalifa au nini tatizo? Swala anaulizwa, hal nazaa Muawiya ala alkhilafa? Je, Muawiya aligombana kwa sababu ya utawala? An Abi Muslimi al-Khawlani annahu dakhala ala Muawiya, bwana aliingia kwa Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, faqala lahu, akamwambia anta tunaziu aliya a anta mithluhu, wewe unazozana na Ali, hivi wewe ni sawa sawa na yeye? Faqala Muawiya, Muawiya akasema la wallahi, mimi sizozana na yeye, kwa maana nashindana naye katika utawala, asitawale nitawale mimi, sina maana hiyo. La wallahi inni la a'lam, mimi natambua ana aliyan, kwamba Ali afdal wa ahqqu bil amri, Ali ni bora tena anastahiki zaidi kuchukua nafasi ya mamlaka yeye kuliko sisi. Walakin, lakini alastum taalamuna, hivyo nyinyi hamjui anna Uthmana, kwamba Uthmani kutila madhuluma, ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa. Wa ana ibnu ammihi, na mimi ni mtoto wa ami yake. Wa ana ibnu ammihi, na mimi ni mwana wa ami yake Uthmani. Kwa hivyo mimi na jukumu kisheria kusimamia swala la wale waliomuua Uthmani. Wa ana atlubu bidamihi, na mimi natafuta damu yake ilipe kisasi. Faatu aliyan, na kombeni mumwendeni Sayyidina Ali. Faqulu lahu, mwambieni yeye maneno haya. Falyadfa ilayya, ili Ali aweze kuletea mimi katalata Uthmana, wale wote waliomuua Uthmani aniletee mimi. Wa usallimu lahu al-umura, na mimi nimwachie majukumu. Mwambieni aniletee wale waliomuua Uthmani, basi mambo yote yaendelee kuwa nayo wewe. Faatau aliyan, wakamwendea Ali, fakallamuhu, wakamsemesha, akasema naye. Faaba alayhim, akawakatalia. Walam yadfa alqatala, hakuweza kuwapeleka hawa waliomuua Uthmani. Kwa nini? Kama kiongozi ile rai aliyesimamia na yeye ndio mwenye rai, kama ile kwa maslaha, kwa bado kasimama kwenye msimamo wake ule ule, huyu aelewe. Na yeye alipoingia akafanya yale yale. Kwa hiyo wazi kwamba hapa alikuwa sahihi. Inshallah taala tufike hapa, ila tu narejea tena kusema wanachuoni kuliona hili na kutuwekea vitu baada ya kuvikolekti huku na kule ni kwa sababu ya fitna kubwa iliyotengenezwa kipindi kile Mtume anafariki, mpaka kule kwa Saidina Hussein. Makatikati hapa fujo limefanyika na vurugu imetokezea, hali imekuwa tete Waislamu mpaka leo, mpaka leo Waislamu ma indana shauka. Kwa hivyo yanafanywa haya tuielewe na tujifahamu, tukae katika sawa ili tufike katika lengo letu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.